Nashukuru sana Bwana Shedrack, niko mzima na asante sana kwa mwaliko wako tukaweze kuchanganua masuala ya kisiasa yanayotukumba haswa hapa nchini Kenya, na specifically tutaongelea wakati tunaendelea tu masuala ya Chaani Ward ambapo nakusudia ambapo niko na azimio la kusimama kuongoza watu wa Chaani kama MCA, yani mwakilishi wodi katika County Assembly ya Mombasa.
Mzima. Karibu Boss TV. Naam. Right. Pengine kwa faida ya mtazamaji, pengine anakutazama kwa mara ya kwanza, haujakuwa kwenye huu ulingo jana, leo umekuwepo, lakini kuna yule mwenye amekutazama kwa mara ya kwanza. Pengine Bwana Moses Kisele ni nani?
Moses Kisele Kiilu ni mwananchi Mkenya mzalendo ambaye amezaliwa hapa nchini Kenya na ameishi sehemu ya Chaani kwa miaka inayoelekea 20. Ameishi hapo, biashara zake ziko Chaani Ward na amekulia Chaani tangu akiwa kijana mdogo, na ameweza kuona shida ambazo zimekuwa zikikumba wananchi wa Chaani, na ndiposa akaamua kujitosa kwa ulingo wa siasa, ndio akaweze kushikana mikono na wananchi wa Chaani kuona vile watapelekana mbele, hasa katika ulingo wa kiuchumi ama maeneo ya kiuchumi, kwa sababu hilo ndio tatizo sugu linalo sumbua wananchi hapa Kenya na si Chaani peke yake.
Na ni umekuwepo unasema kwenye kinyang'anyiro hiki?
Nimekuwa mkereketo wa kisiasa tangu kitambo, lakini ilipofikia mwaka wa 2017, yani 2017, niliamua kuongea na wananchi wakaweze kunipa kura nikaweze kuwawakilisha katika County Assembly ya Mombasa kama MCA wao wa Chaani Ward. Lakini kama vile wazungu wanasema, I was making a debut. Ilikuwa mara yangu ya kwanza 2017 hiyo, na nilijaribu sana, nilizunguka sana ward yote, wananchi tukaongea na wakapenda sera zangu kabisa, lakini mchujo wa chama ya Wiper, nilikuwa nimesimama na chama cha Wiper, mchujo haukuniendea vizuri. Sitaki kusema nilianguka, hakuna mtu anaangukanga. There are no failures in this world. Fail is not a noun. Fail is a verb, is not a noun.
Right.
So ni kura hazikutosha za mchujo, kura hazikutosha za mchujo.
Ilikuwa kwa njia ya haki?
Mchujo ulikuwa kwa njia ya haki, kwa sababu nilikuwa pale kuanzia asubuhi nilipopiga kura yangu, na nilitoka tu kidogo na nikarudi, lakini niliangalia hiyo process yote, na napenda kupatia give credit to where it deserves.
So uliridhika nao uamuzi?
Niliridhika na uamuzi wa Wiper, ndio maana sikutaka kukoroga mwenye alishinda kwa kusimama kama independent candidate.
Right.
Nilisema kwa sababu nilikuwa ni mara yangu ya kwanza, wananchi wameona nimejaribu na niweze kungojea kipindi kingine nikaweze kuongea nao vizuri, wakaniweze kunipa nafasi ya uongozi ambao kipindi chenyewe ni hiki cha mwaka ujao 2022 kimefika.
Bila shaka. Ni hiki. Bila shaka. Na ndani ya hiki kipindi pia umejipanga vilivyo. Itakuwa unaniambia. Aha.
Wakati huu nimejipanga vizuri, na ningependa kuambia watu wa Chaani Ward kwamba wakati huu wana sababu yoyote ya kusherehekea, kwa sababu wanaelekea kupata kiongozi mtendakazi, kiongozi ambaye ako na economic model ambayo imelenga watu wa Chaani kuwainua kiuchumi, kuwainua kiuchumi, kwa sababu hiyo ndio lengo muhimu.
Bila shaka. Right.
Watu huku town si sawa. Unajua ward, Bwana Shadrack, ward is a town ama maeneo bunge si ward peke yake ya town. Tuwezi linganisha na ya kule sehemu za rural mashambani. Town ni mjini, watu wametoka sehemu mbalimbali za nchi wamekuja mjini kutafuta, na wanatafutia watu wao, wanatafutia vijana wao wako shule, wanatafuta fees, wanatafuta njia tofauti tofauti za kujikimu kimaisha.
Naam.
So ile muhimu sana kwa wananchi katika sehemu wakilishi za town Huwa ni kuangalia vile unaweza wainua kiuchumi. Ukiinua mtu kiuchumi, umempatia njia na umempatia uwezo wa kujikimu kimaisha na kusolve mambo yake karibu yote ambayo yanamzonga kimaisha.
Bila shaka. Right. Hiyo tutaweza kujadili katika sehemu ya pili, mheshimiwa, kuhusiana na ajenda zako pamoja na mbinu ambayo utaitumia kama hiyo ya kuinua kiuchumi. Je, ina utofauti wowote na ile ambayo tunaijua huku nje ya bottom up? Manake yote yanalenga kuwa na utofauti bado.
Asante sana Bwana Shadrack. Economic model yangu ya watu wa Chaani iko na similarity kidogo na ya top down, ya bottom up economic model kidogo sana, na mtu akiangalia kwa karibu anaweza dhani nimekopi ya mkubwa wangu, my senior, ambaye pia napenda sera zake sana, our deputy president William Ruto.
Ni kidogo. Ni kidogo unasema?
Lakini kabla hata atangaze bottom up approach yake, mimi nilikuwa nisha design economic model ya watu wa Chaani, kwa sababu Shadrack, kuna vitu ambazo tunasemanga kwa kizungu zinafaa kukuwa realistic.
Bottom up.
Hata mtoto anapozaliwa, mtoto azaliwi na kuanza kukimbia hapo hapo. Mtoto anazaliwa na kufuata zile steps za kimaisha. Kwanza anaketi, na kwa kuketi mpaka afundishwe, anajifundisha akisapotiwa. Kutoka hapo atatambaa, kutoka hapo atasimama, kutoka hapo atakimbia, baadaye atakuwa mtu mzima.
Right.
Huwezi amka na kuambia watu kwamba utaanza kuwa support kuanzia juu ukishuka, top down. Top down economic model iko na challenges zake na ni chungu nzima. But bottom up ni economic model ambao utaweza kuwa na opportunity ya kuinurture na kuifanyia testing kwa watu wa chini, na kwa sababu utakuwa umeipolish vizuri vile utai roll out. Ni kitu uta roll out, si kitu unapeleka kwa watu kama majaribio. Ni kitu umeiplani vizuri na umejua utaianzisha wapi na utaisupport vipi na challenges zile zitaikumba utadili nazo namna gani, na kila mtu kutoka hapo atakuwa ameweza kuinuka kiuchumi.
Bila shaka. Right. Wakenya wengi, mheshimiwa, kwa sasa wanauliza, ukiangalia viongozi wetu wa kisiasa, haswa wale ambao wanalenga viti tofauti tofauti, ajenda yao kuu ni kuinua maisha ya ule mwananchi wa kawaida. Ni nini hiki ambacho kimebadilika mpaka nyote mnasukuma hiyo ajenda moja?
Shadrack, sisi sote ni Wakenya na tumekuwa watu wazima, na kupitia hiyo muda yote ya maisha tumekuwa tukiishi tangu tukiwa college, tangu mpaka tukaanza kuona mambo ya siasa vile yanaelekea. Viongozi wengi wanaoomba nafasi za uongozi hapa nchini Kenya huwa wana mada fiche, wako na mada fiche. Wengi wanahadaa wananchi kwamba nitawafanyia hii, nitawafanyia hii, nitawafanyia hii, lakini wanapoingia katika nafasi za uongozi, wanapowekwa na wananchi katika nafasi hiyo ya uongozi yenye wametaka, wanabadilisha mada, kwa sababu wengi wanaingianga na selfish interest, ile malango, tamaa zao wenyewe.
Right.
Mtu nakuta anajiambia nikiingia hiyo kipindi ya miaka 5, hata nisiporudi tena round 2, nitakuwa nimejijenga kiuchumi, nitakuwa nimejitajirisha, nitakuwa nimefanya nini. Na hiyo yote inafanyika kinyume na matarajio ya mwananchi ambaye amekupigia kura uingie katika hiyo nafasi.
Right.
Mwananchi ulimwambia utamsaidia, utamshika mkono, umuinue katika hiyo kipindi yote ya miaka 5, kitambo amalize tamu yako miaka 5, akuwe mbali pia yeye. Lakini sasa hiyo miaka 5 anakuwa sasa umemwaste, kwa sababu atakuwa naona au msaidii. Lakini sasa constitutionally kipindi yako mpaka iishe. Hiyo miaka 5 kitambo iishe, huyu mwananchi ameumia, kitambo weke mwingine anaendelea kuumia zaidi.
Right.
Kwa hivyo viongozi wenzangu, ningeomba tuweze kubadilisha msimamo, especially wakati tunaongea na wananchi watupe kura tupate nafasi za uongozi, tukaweze kubadilisha msimamo, na hivyo tukifanya hivyo Kenya yote kwa ujumla tutaweza kwenda mbele.
Right. Bila shaka. Right.
Yes.
Na tunapoenda mbele sisi kama Wakenya, mheshimiwa, tunashindwa ni kwa nini nyinyi uje nijibu bwana.
Yes.
Nyinyi wanasiasa, kwa nini huu mwamko wa masuala haya ya ajenda ya mtu wa chini aweze kuinuka? Kwa nini huu mwamko umekuja sasa? Where were you?
Hii ni kitu imekuwa ni kitu hizi ajenda za kuinua watu kiuchumi zimekuwa, Bwana Shadrack, lakini watu wamekuwa wakizi front, wakizitumia kama campaign tool kwa njia tofauti tofauti, na ndiposa hazijakuwa zikikuja kwa limelight sana, zikionekana sana na kuchukuliwa kama economic models ambazo zimelenga kuinua watu kiuchumi. Lakini kutokana na hii approach ya our deputy president William Samoei Ruto imeweza kufungua watu akili na kufungua watu pia macho kuona kumbe kuna model inakaa namna hii, na hiyo model inaweza kuinua watu kiuchumi, na kumbe zingine watu wamekuwa wakitumia kama economic tools kuomba kura kwa wananchi kuingia katika nafasi za uongozi, imekuwa a bit similar na hiyo. Lakini tuseme zimekuwa hizi approaches, ni vile tu hazijakuwa zikifafanuliwa kwa undani kuonyesha zitafanya kazi namna gani.
Bila shaka. Na kusema na kuifanyia kazi na kuhakikisha kwamba kazi inazaa matunda pale mashinani ni mambo matatu tofauti au mheshimiwa. Na wasiwasi wa Wakenya wengi pale nje ambao wanakutazama na ambao pia wanaelewa haya masuala ya bottom up na kukuza uchumi wa mwananchi wa kawaida, anauliza tujueje ama tukuwe na uhakika gani kwamba haya si maneno tu ya kwenye reso na kwenye magazeti?
Asante sana Bwana Shadrack. Ningependa kusema kwamba mimi ni mtu mzima. Najiongelea mimi kama Moses Kisele Kiilu. Mimi ni mtu mzima. Hapa nilipo sijaajiriwa na mtu, sijaajiriwa na kampuni yoyote. Mimi ni mwana biashara. Biashara yangu nafanyia sehemu ya Chaani. Hapo ndio nafanyia biashara yangu. Katika hiyo kipindi yote ya miaka karibu 20 nimekaa eneo la Changamwe, biashara yangu imekuwa Chaani. Naishi Chaani. Ninapochaguliwa kama kiongozi wa MCA Chaani Ward, nitakuwa available. Najua availability ya kiongozi ni kitu muhimu sana.
Okay.
Availability ya kiongozi ni kitu muhimu sana. Mimi naishi Chaani Ward na naishi kwangu. Jambo lolote linapotokea, hata kama ni usiku, saa 8 usiku, saa 7, saa 9 usiku, na nipigiwe simu, mheshimiwa, uko wapi? Tumepata matatizo. I'll be available at that time. Nitaweza kutokea na niweze kushughulika na watu.
Are you saying it kwa sababu tuko kwenye kampeni ama wamaanisha nini?
Sisemi hivyo kwa sababu tuko kwa kampeni. Hiyo ndio hayo malengo na hiyo azimio ndio nimekuwa nayo tangu 2017. Ndio maana nimekuwa nikitaka uongozi, kuongoza watu wa Chaani tukaweze kuinuka kwa pamoja. Nilikuwa nimetangulia kusema sijaajiriwa, mimi nafanya biashara. Na kile kidogo ninachopata Mungu amenibariki nacho, nakula mimi na familia yangu na tunaishi vizuri. Sasa siwezi taka nafasi ya uongozi nikaweze kupora mali ya wananchi kujiendeleza. Mimi sihitaji mali ya mtu kujiendeleza. Ile kidogo Mungu amenibariki nayo niko na nashukuru na inanipeleka mbele. Kwa hivyo sasa ile kitu, kwa sababu nafanya biashara, I've done business for many years. Nafanya biashara kwa muda mrefu na nimeweza kujua changamoto zile zinakumba wananchi wa biashara ndogo ndogo ambao ndio wengi humu nchini Kenya, si Chaani tu peke yake.
Right.
Kuna mama mboga, watu wa mjengo, watu wa kusukuma mikokoteni wakiuza maji, watu wa rejareja, hawkers hawa. Hao ndio wanabiashara wengi. Watu ambao wako kwa formal employment ni wachache.
No.
Formal employment ni wachache. Sasa hawa wananchi wadogo wadogo ambao wanang'ang'ana kibiashara, kuna kitu moja tu muhimu wamekosa: financial education, business education, kuelimishwa kibiashara na mambo ya finance. Personally nimesoma soma kidogo na si kwamba najidai ama najiinua kwa wananchi, ama certified public accountant.
Right.
Nimefanya CPA, nilimaliza miaka ya huko nyuma. So I'm a certified public accountant, CPA nilimaliza yote mpaka section 6 na niko na degree ya finance and banking kutoka Moi University. Hata hii, by the way, Shadrack, hii maneno hii ya watu wanapinga pinga Viongozi kukuwa na degree sijui maono yao ni gani, kwa sababu
Uongozi kutoka kwa Mungu, si lazima kwenye makaratasi.
uongozi ndio Shadrack, uongozi unatoka kwa Mungu, lakini hata wewe Mungu akikufanya kiongozi, akikusaidia upate uongozi, kuna ule ujanja wa kuongea, kuweza kuongea mbele ya watu na kuconvince watu, na kuna ule unajua people go to school, watu wanaenda shule kupata elimu, kuongeza knowledge.
Right. Right.
Sasa wewe hebu niambie leo hii uchaguliwe kama MCA kwenda county assembly na uwezi kuinterpret financial budget, huwezi kupitia income statement uielewe inamaanisha nini, huwezi kupitia statement of financial position uelewe inamaanisha nini, utasaidia vipi wananchi wa eneo bunge lako? Itakuwa ngumu. Kwa hivyo kando na kukua mjanja kwa macho ya wananchi, unahitaji pia education, elimu, formal education ambayo itakusaidia kuchanganua masuala ya kiuchumi. Na hiyo elimu ndio itakusaidia kuweza kukaa chini kwa ofisi yako na kupanga mipango ambayo itaweza kuinua watu wa kiwango cha chini cha maisha. Na hata kama umepewa pesa, I'm very sure with the time kutakuwa na Ward Development Fund.
Right.
Ukiweza kupewa Ward Development Fund, kama una elimu vizuri ya financial management, itakukoroga.
You can hire professionals.
Itakukoroga. You can hire professionals, but again those professionals need to report to you. How can they report to you something which you are not aware of? Utakuwa unasikiza tu unasema okay, yes, utakuwa yes man na unainuka unaenda zako. Hiyo haitaweza kusaidia wananchi. You need to listen to an explanation kutoka kwa professionals wako ya kitu ambayo unaelewa. Hiyo kitu ukielewa vizuri utaweza hata kuikosoa kama wamefanya makosa na kuangalia rollout itakuwa namna gani na kila mwananchi aweze kuridhika. It is very possible.
In a nutshell, unaniambia kwamba pendekezo hilo likikuja uko sawa.
Pendekezo la degree likikuja niko sawa, na ningeomba wale wana petition wajaribu kudrop hiyo petition. Times have changed. Nyakati zimebadilika. Kitambo wananchi walikuwa hawajasoma vizuri. Saa hii
Au feel kwamba utakuwa unafungia watu wengine?
hakuna. Tuko na watoto wengi sana wamesoma, wako na degree na wanarandaranda mitaani wanasema hakuna kazi. Kwa nini wasipewe hiyo nafasi, kwa hiyo opportunity wakaweze kusimama katika nafasi za kazi? Hiyo pia ni ajira, that is a form of employment. Wakaweze kutuonyesha wanaweza fanya nini na degree zao katika county assemblies, katika national assembly, katika senate.
Bila shaka.
Yes.
Katika masuala ya maendeleo mashinani, nafasi ya mwakilishi wadi ina umuhimu gani haswa katika kusukuma ajenda za maendeleo pale mashinani?
Yes. Asante sana Bwana Shadrack. We are currently in a devolved system of government.
Right.
Yaani tuko katika serikali ya ugatuzi. Serikali ya ugatuzi imefanya jambo la maana sana kwa sababu ya kudevolve resources mashinani. Now, county assemblies, city representatives of wards, yani MCAs. MCAs ni watu wa maana kwa sababu MCA ndiye mtu wako pale mashinani na ndiye mtu anatarajiwa na serikali kuu kupitia kwa county assembly kuchukua ama kuidentify matatizo ya wananchi pale mashinani na aweze kuyapeleka kwa county assembly kujadiliwa, na katika mjadala huo wakaweze kupata solution ya kuinua mtu wa chini katika county, katika wards ambazo ziko katika hiyo county government.
Right. Naam.
Hiyo yote itasaidia kwa sababu huyu mwakilishi MCA ataweza ku-identify matatizo ya wananchi katika eneo bunge lake, na hiyo maeneo matatizo yote yatakuwa consolidated kwa county assembly. Yakikuwa consolidated kwa county assembly, yatakuwa factored in kwa budget ambao county assembly itatengeneza kuleta miradi kwa wananchi wa chini. Hii ni tofauti na kitambo ambao sasa resources zote zilikuwa zinatoka national government, kitambo zifike huko chini zimepotelea huko katikati. You know, we have people with bottomless pockets in the government.
Very true.
Sitaki kusema corrupt. Unajua people with bottomless pockets au in other words ni watu corrupt.
Bottomless pockets. Hiyo umetumia neno lingine. Aha. Bila shaka.
Lakini sasa kwa sababu hawa ni binadamu, huwezi waita hivyo.
Hutaki kuwaita hivyo.
Yes.
Wananchi pale mashinani haswa katika kipindi hiki kuanzia wakati tulikuwa na ugatuzi mwaka 2010 natumai, Tumekuwa na miaka 20 kwa sasa, lakini wanafeel kwamba nafasi hii ya mwakilishi wadi it's not correlated na masuala ya maendeleo. That's why hata nyinyi wana msukumo wa kutaka pengine watengezewe mfuko wao ambao utasaidia pia at least waonekane pia wanajishughulisha na masuala ya maendeleo. Ni kweli si kweli?
Ni kweli, kwa sababu MCA anawakilisha eneo kubwa katika county government anapoketi pale kwa county assembly kama kiongozi wa kisiasa, na asipokuwa na kitita cha fedha ambacho kitaweza kumsaidia kunufaisha watu ambao anawakilisha katika hiyo eneo bunge, itakuwa ni kama mikono yake imefungwa. Ile kwa kizungu, kwa kimombo tunaitanga hands tied. His hands or her hands will be tied, kwa sababu ataweza kwenda kwa kiwango cha chini aweze kuidentify matatizo ya wananchi, na matatizo mengine hayawezi suluhishwa na serikali. Matatizo mengine yanataka direct intervention by the MCA. Sasa akiwa amepewa kitita cha fedha na serikali, tuseme in form of ward administration, nini, ward development fund, hiyo itamsaidia kutatua pakubwa matatizo yanayokumba mwananchi.
Right.
Itasaidia sana, kwa sababu haitakuwa tu kuketi kwa bunge kujadili miswada, kuchambua sera na kupitisha mambo yafanywe, na wenye kufanya ni wengine. Mwenye kuinteract na watu at the lowest level possible is the best placed person to deal with those problems. So inahitaji akuwe equipped financially ndio akaweze kudeal na hiyo matatizo ya wananchi.
Right. Bila shaka. Right. Mheshimiwa, nataka nichukue mapumziko mafupi hapa. Nitakapokuwa narejea itakuwa na kuuliza pengine umejipanga vipi kwenye swala hili la kuweza kuwakilisha watu wa Chaani pamoja na zile matatizo mengi ambayo wanaweza kupitia pale.
Asante.
Wewe unatarajia kuzishughulikia vipi na kuzitatua vipi? Manake wengi wanasema kwamba viongozi wamekuwepo, hawa waniaji wamekuwepo, wanazungumzia yale yale waliokuwa wakizungumzia mwaka 2017.
Yes.
Wakati kama huu ambapo tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, ni lipi jipi ambalo unakuja nalo kwenye meza ambapo wananchi wa Chaani wanapaswa kulitumia kukuchagua wewe kama mwakilishi wao? Mheshimiwa, karibu sana kwenye sehemu ya pili.
Asante sana Bwana Shadrack.
Kabla tuliweza kuchukua mapumziko mafupi, ukawa unanieleza kwamba macho yako yamelenga kuwa mwakilishi wa wadi, na hii ni kwa mara ya pili ambapo unajitosa kwenye kinyang'anyiro, na mwananchi anataka kuuliza hivi, kama ulianguka mara ya kwanza, pengine tusitumie neno kuanguka, pengine mchujo haukukuendea sawa kwa mara ya kwanza, hivi kwa mara ya pili unahisi vipi kwamba na uko na ujasiri wa kivipi kwamba unakwenda mpaka kileleni?
Yeah. Yes. Yes. Ni kweli. Yes. Niko na ujasiri mwingi Bwana Shadrack, kwa sababu hata tangu yaliyotokea 2017 yatokee, wananchi wengi wamekuwa wakisema tuna wish Kiilu angekuwa katika nafasi ya uongozi, sisi wananchi wa Chaani Ward tungekuwa tuko mbali.
Wananchi wamesema wenyewe.
Wananchi wanasema ni survey imefanywa, nimetuma watu wakafanya survey, nimetuma watu wakafanya survey, wanasema Kiilu, tungekuwa na wewe katika uongozi tungekuwa tuko mbali kimaendeleo.
Wewe ndio umetuma watu wakafanya, right?
Na sasa tunatamani 2022 ifike, Kiilu tukuweke kwa nafasi ya uongozi, ukaweze kutuinua kiuchumi na ukaweze kutusaidia kutatua matatizo ambayo yamekuwa yakitukumba miaka na vikaka.
Ina maana huyu wa sasa hafanyi kitu ama?
Sitaki kusema hafanyi kitu, amejaribu, lakini hajatatua kikamilifu matatizo ambayo wananchi wa Chaani yamekuwa yakiwakumba.
Mheshimiwa, huwezi jiridhisha kila mtu. Hilo ni la kwanza.
Huwezi ridhisha kila mtu, lakini kama vile nimekwambia, unahitaji mfumo mzuri, mfumo ambao umepevuka, ambao utaweza kuspread like bush fire na effect ikaweze kufikia kila mwananchi. Nilitangulia kukwambia niko na economic model because the bottom line kwa mwananchi Ni economy. You need to empower people economically. That is the bottom line. Ukiempower watu economically, they will be able to put food on their table. Wataweza kujikimu kimaisha, wataweza kusomesha watoto, wataweza kuajiri watu wakawasaidia biashara. Kwa sababu gani? When you have good business models, ukiwa na mipangilio, ratiba mzuri za kibiashara, watu wako wataweza kuinuka kibiashara, na watu wananchi wa eneo bunge lako wakiinuka kibiashara, inamaanisha biashara zao zinapanuka.
Naam.
Biashara zao zikipanuka, wataweza kutengeneza nafasi za ajira kwa wale ambao hawana nafasi za kazi. Kwa kifupi, Bwana Shadrack, niko na economic model ambayo iko very powerful na naamini itafanya kazi, kwa sababu malengo si mengi, malengo machache tu na kila mtu ameridhika. One, watu wakuwa empowered economically. Two, watoto wetu ambao hawana nafasi za kazi waweze kupata nafasi za kazi. Three, tatizo la maji limekuwa sugu, liweze kusuluhishwa. Unaona, security ikaweze kuingia.
Yote hayo ndani ya economic model.
Hiyo ni mambo ambayo ni key kwa mwananchi. Bwana Shadrack, ni na mipango mikubwa kwa watu wa Chaani, na nadhani watu wa Chaani munanisikia, munaniona na kunisikia ninayosema. You only need to create a system, kwa sababu nina mpango nimepanga namna hii ninapoingia ku create a revolving fund. Nitaweza kutengeneza revolving fund. Revolving fund, kwa wananchi waweze kuelewa vizuri, ni kitita cha pesa ambao kinasaidia kwa mzunguko.
Kutoka wapi pesa? Kutoka wapi mheshimiwa? Tatizo ndio hilo.
Mimi nafanya biashara, mimi ni mwanabiashara, si pesa yangu ya mfukoni.
Pesa yako ya mfukoni ndio itakuwa revolving fund.
Na kama mwananchi mzalendo pia naweza kata kitita sehemu fulani cha pesa yangu iwe part of that fund.
Okay.
Ward Development Fund naamini tutasukuma na itakuwa part of it iingie kwa hiyo revolving fund. Kuna donors, financiers, watu wenye utu ambao ukiwaita kama kiongozi, unajua ukichaguliwa kama kiongozi unawekwa katika nafasi ya uongozi, na nafasi ya uongozi inakuja na heshima zake. Ukiwa katika nafasi ya uongozi kama MCA, uko na influence, you are a person of influence. Unaweza enda kwa kampuni ujiintroduce, "I'm Honorable so and so kutoka sehemu, I'm Honorable Moses Kisele Kiilu kutoka Chaani Ward, naomba nafasi za kazi tano." Hata kama hawana nafasi za kazi, zitacreatiwa. Nafasi ukicreatiwa kwa sababu ya heshima yako, atakwambia sawa, wacha nipe siku mbili tatu nitakujibu. Utapokea simu kwamba uliomba nafasi tano za kazi mheshimiwa, lakini tumeweza kupata mbili ama tumeweza kupata tatu, tuletee watu watatu. Au si ni watu katika eneo lako bunge umetafutia kazi? Na makampuni ni mengi katika eneo la maeneo bunge. Ukiweza kuzunguka kupitia kwa heshima yako kama MCA, utaweza kupatia vijana na kazi. Na pia wanabiashara wakubwa wakubwa itaweza kuwa involve. Can even conduct a simple harambee to raise money, na hiyo pesa inayoraisiwa katika hiyo money, katika hiyo muktadha iweze kuingizwa katika hiyo revolving fund. Hiyo revolving fund itakuwa inatumika, itawekewa sheria, na sitaki kuifafanua sana kwa sababu ma opponents wangu wanaweza kuwa wananiangalia na waweze kuiba siri mbili tatu kutoka kwangu, itakuwa sio vizuri.
Aha.
Hiyo revolving fund I'm very sure itafanya na wanabiashara wataweza kuinuliwa, kwa sababu utaweza kukopeshwa pesa, utapewa kama mkopo but without interest, bila interest ufanye biashara. Na kwa sababu ukipewa pesa bila elimu ama education mzuri ama kuelezwa vizuri utaitumia vipi ndio isipotee, nitaweka mikakati ya kuelimisha wananchi wa Chaani Ward kibiashara, business forums, business seminars. Tuko na social hall hapo Chaani, karibu na Chaani Police Station, na nashukuru tuliletewa police station. Usalama Chaani Ward umetulia vizuri.
Tuko na social hall na I can organize business seminars. Wanabiashara wadogo wadogo wote wanaletwa hapo, wanatrainiwa na naalika watu maexpert wa biashara kutoka sehemu mbalimbali wanakuja wanawatrain. Nimesema ma certified public accountant. So mambo ya finances hata mimi naweza kuwa hapo, mambo ya financial management, kwa sababu ile kitu muhimu sana kwa mwananchi ni financial empowerment, ambayo ndio hiyo mambo ya economic empowerment.
Right.
Sasa wakitrainiwa mambo ya biashara, hii pesa wanapewa kutumia kwa biashara, wataweza kuitumia vizuri. Na mimi nitakuwa na timu yangu on the ground, nitakuwa na committee na watu wa mkono ambao wanafuatilia wale watu wamepewa pesa vile wanatumia. At the end of the day, kila mtu awe ameweka records na pesa ikitoka anaweza kulipa kidogo kidogo mpaka amalize.
Right.
Ile profit yote, faida yote ametengeneza kutoka kwa hiyo pesa inaingia wapi? Kwa biashara. Na kama mtu ako serious kwa biashara, within a given period of time ataweza kukua. Akikua ataajiri mmoja ama wawili, atakuwa amecreate forum za employment.
Vizuri sana mheshimiwa. Unapozungumza hivyo na mwananchi anapokusikiza anaweza pata taswira kwamba mheshimiwa anazungumza jambo ambalo ni rahisi sana, lakini katika upande na kuangalia pia afisi ya mwakilishi wadi kuna uzito fulani ambao unakuwepo pale, haswa wale ambao wapo uongozini kwa sasa wanasema kwamba nyinyi wawaniaji hamuelewi mali kiatu kinapowafinya. Hii ni ofisi ambayo haina mgao, hii ni ofisi ambayo haina pesa, hii ni ofisi ambayo majukumu yake ni tofauti na yale ambayo umeyazungumzia hapa. Mheshimiwa, ushakaa chini na ukaangalia kwamba hilo whatever you saying it's possible na ni realistic considering hizi mambo yote?
Asante sana Bwana Shadrack. There is nothing impossible in this world. Hata ndugu yetu mwanariadha the other day amesema no human is limited. No human is limited.
Eliud Kipchoge.
Eliud Kipchoge. Hakuna Kipchoge, tunaita Kipchoge siku hizi. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. You only need to sit down as a leader na ufikirie kwa upana na utapata suluhisho. Ndio kuna financial constraints, lakini nasema nitakapoingia katika bunge mwaka ujao la Mombasa County nitaweza kusukuma tukaweze kupata Ward Development Fund. Na Ward Development Fund inapo idhinishwa itakuwa boost kubwa katika uongozi wa ward. Na nimekwambia pia kuna wahisani. Kutengeneza hiyo revolving fund si jambo ngumu. Wahisani mbalimbali, mimi mwenyewe, watu wa tabaka mbalimbali wameitwa pamoja kuraise milioni kadhaa, si jambo gumu. Na hiyo pesa itaweza kutumika kuinua watu wa kiwango cha chini na wataweza kuinuka kimaisha na hata watoto wao wataweza kusomesha shule. Itakuwa hakuna watu kusumbuana sumbuana.
Right.
Unaona? So it is very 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 possible. Hakuna kitu haiwezekani.
Bila shaka. Right. Na naam, umeeleza vizuri kuhusiana na model yako hiyo ambayo unalenga kuifanyia kazi.
Na pia niongeze Bwana Shadrack kidogo. Pia hapa nchini kwetu hapa Kenya kwa jumla, cost of doing business imekuwa juu sana. Cost of doing business has been high. Nimesema mimi ni mwanabiashara, gharama ya kufanya biashara hapa nchini imekuwa juu sana. Ushuru unatozwa tofauti tofauti, unalipia permit. Hapa hapa kuna payments za public health ziko kando. Hapa hapa kuna payments za fire ziko kando. Ukiendelea endelea hivyo, KRA wanataka mambo yao. Unaona? Kama the other day watu wa maji, water bottlers wamekuwa wakilalamika, kampuni nyingi za maji zimefunga. Zimefunga kwa sababu ya excise duty. Na hili jambo ningependa pia lifikie authorities. Excise duty imekuwa tatizo sugu kwa water bottlers sana, na hiyo imeweza kuchangia kukufa kwa makampuni nyingi za zinazotengeneza maji.
Right. Vizuri.
Na kila kampuni inapofunga, kumbuka nafasi za kazi zinapotea. Those are hundreds of people laid off. Economically hiyo area imeenda chini, na unakuta as a country we are not moving forward properly.
Right.
So nitaweza kumove a motion ya kuconsolidate taxes. Unajua a tax system should be A system ambayo ikitax mwananchi, hiyo tax inafaa irudi kwa mwananchi na iweze kumsaidia. That's a best system we can have. Lakini si kuumiza mwananchi, kumkamua, kumkamua, anabaki ameisha kabisa. Kesho utatax nani? Hakuna. Kwa sababu tax should be manageable, na inafaa kuwa tax system inafaa kuensure watu wakitaksiwa wanabaki na disposable income ambao wataweza kufanya biashara, kwa sababu watu wakikua kibiashara watakuwa na uwezo kifedha. Wakikuwa na uwezo kifedha watakuwa wanaweza kulipa ushuru bila matatizo.
Right. Vizuri sana. Na
Lakini sasa ushuru ikikuwa mingi iumize biashara, biashara zitakufa. Zikikufa tutataxi nani kesho? Hakuna.
Bila shaka. Naam, tukisonga mbele mheshimiwa, kuna swala ambalo umelitaja hapa la msingi ambalo linaleta pamoja utendakazi wa afisi ya mwakilishi wadi, na pengine mwananchi anataka kuelewa tofauti ya hizi ama hawa viongozi wengine ambao tumekuwepo nao ndani ya Chaani.
Yes. Naam.
Wewe utakapochukua hatamu za uongozi, utendakazi wako pale afisini utakuwa vipi kwa kiwango kingine, pia tukiangazia pia ushirikiano wako na viongozi wengine? Na hapo pia ndani kuna lile suala kwamba wawakilishi wadi wengi hutumika tu kusukuma ajenda ya gavana peke yake, na swala la wao tu kufuata anavyosema gavana pia linajitokeza haswa hapa Mombasa. Je, hilo ni jambo ambalo umeliweka kwenye mizani pia utaweza kuangazia?
Nilitangulia kusema Bwana Shadrack kwamba viongozi wengi, and this is quite unfortunate, over years, si wakati huu peke yake, wamekuwa wakitafuta nafasi za uongozi kwa malengo yao kibinafsi. Malengo yao kibinafsi, kwamba mtu anadanganya wananchi, nikiingia nitawafanyia hii, nikiingia nitawafanyia hii. You know, talking is easy, but the implementation, kuongea ni rahisi, lakini utendakazi inakuwa ngumu. Wengi huingia kwa promises kwa wananchi kwamba nitawafanyia hili, nitawafanyia hili, nitawafanyia hili. Wananchi wanaona huyu mtu atatupeleka mbali, lakini anapoingia, kwa sababu katika moyo wake ana personal interest, anasema mimi sasa nishapata nafasi, nimeshikiwa ng'ombe nikamue, miaka 5 nitajiendeleza, na hata nisiporudi nitakuwa mimi nimejipeleka mbele. Na hiyo akumbuki yeye ni individual.
Right.
Wale watu maelfu walimpigia kura atawaacha wakiwa maskini, na wanaweza kuchagua mtu mwingine pia awapoteze tena miaka ingine 5. Hiyo ni miaka 10 wananchi wakiendelea kuteseka. So wananchi, ningependa pia kuambia wananchi pia hii system ya wakati wa siasa unapofika wanatarajia kupewa pesa na wanasiasa, waweze kubadilisha hiyo mentality kabisa, kwa sababu hiyo ndio inasababishanga wanasiasa wanatumia gharama kubwa kutafuta nafasi za uongozi.
No.
Na mwanasiasa anapotumia pesa yake nyingi kupata nafasi ya uongozi, definitely anapoingia katika nafasi ya uongozi atapotea kwa mwaka moja ama mbili ndio aweze kurudisha pesa yake ile alitumia. Wakati huo amepotea, mwananchi anaendelea kuteseka. Na I'm very sure throughout the political period, mtu kutengeneza hata shilingi 5,000 kutoka kwa wanasiasa ni ngumu. Wewe unakuja unapewa shilingi 50 leo, mwingine kesho anakuja anakupa 100, mwingine anakupa 200. At the end of the day unampigia kura. Hiyo ni kuuza kura yako. Kwa nini usichague kiongozi ambaye atakusaidia miaka 5? Hiyo miaka 5 utakuwa umejisaidia sana, utakuwa umegenerate income ya kiwango cha juu na utakuwa umejiendeleza as a person.
Right.
Kwa hivyo mimi nataka kusema namna hii, wananchi wamekengeushwa sana na viongozi, kwa sababu hata wakati wa kura unapofika, ukiambia mtu mimi sitaki nikupe pesa, naomba kura yako nikusaidie, anasema hapana, mimi najua hata nikikupa kura yangu utapotea. Hiyo ni mentality ambayo imeingia kwa wananchi kwa sababu ya tabia za viongozi.
Right.
Na mimi nataka kuwa kiongozi tofauti kabisa kabisa. So wananchi tubadilishe hiyo mentality, lakini tuangalie vizuri viongozi ambao wanatufaa. Na kumekuwa na tabia ingine, wakati wa kura unapofika, campaign period unapofika, unakuta kuna watu wanakuja kutoka sehemu za nje. Mtu unakuta si wa Chaani Ward, akai sio resident wa Chaani Ward, anatoka kwa hali ya mkujui, anakuja kusema yeye anaishi Chaani na anataka nafasi ya uongozi. Na kwa sababu amekuja na pesa, Anagawia kila mtu pesa. Mnasahau kwamba huyu mtu si wetu, na tukimpatia nafasi ya uongozi hatutamuona tena kwa kipindi ya miaka 5. Ni vizuri mnaangalia. Kama mimi sasa naishi Chaani, biashara zangu ziko Chaani, sina matarajio ya kuhama Chaani.
Naam.
Unaona,
Tutajuaje mheshimiwa, pengine ukipewa nafasi utaenda kwingine?
siwezi enda mahali popote. Nitakuwa naamuka kila asubuhi nakaa chini na wananchi wa Chaani, tunapanga mikakati, na ndio maana niko na very organized system, niko na capture data, magrupu zote registered groups within Chaani Ward, youth groups, women groups, walemavu, hizo grupu zote I'm documenting them. Na zile group ambazo ziko informal hazijakuwa registered, I can even facilitate them wakuwe registered. Then from there, those groups would be sitting down in a meeting to discuss how they can be assisted, how they can be, because those are group dynamics, the group models.
Right.
Ukiwasaidia the group wanapelekana mbele. Hata hii mambo ya kukopesha revolving fund itakuwa rahisi kama unapitia kwa groups, kwa sababu wenyewe wataweza kugarantiana.
Right.
Wakigarantiana hiyo pesa haiwezi kupotea, kwa sababu huyu tutamshikia ngumu, akipewa pesa atatumia kwa biashara na arudishe.
Naam. Bila shaka. Kwa dakika moja mheshimiwa, tunapomalizia, maanake muda upo nasi, nataka uweze kuzungumza na wananchi wako wa Chaani ambao wengi wao wametia imani na wewe, na kuna baadhi ya wale ambao bado wana wasiwasi, tuende katika line ya Bwana Moses ama tuende katika line ya fulani.
Yes.
Unaweza waambia nini tunapomalizia pale kwa dakika moja?
Wananchi wa Chaani, ningeomba kipindi hii tukaweze kubadilisha mwelekeo wetu wakati wa kupiga kura unapowadia. Mimi ni mtu ambaye nimeishi Chaani miaka mingi na najulikana kwa muda mrefu, na ninapopata nafasi ya uongozi kama MCA wenu, hakuna mahali nitaenda. Tutakuwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunaangalia masuala yetu ya kibiashara na tunaona vile tutaweza kuinuana. Mimi ni mkazi wa Chaani, biashara zangu ziko Chaani, home yangu iko Chaani, elimu niko nayo, ile mahitaji yote yanahitajika na IEBC niko nayo. IEBC inataka minimum academic qualification ya degree niko nayo, na si ati niko na degree kama kujigamba, lakini nitaweza kupambanua masuala ya kiuchumi na uongozi wa Chaani nitaurudisha mahali unapostahili. Maswali ya maji tutakaa chini tuone vile tuta solve, kwa sababu mimi mwenyewe niko kwa biashara ya maji na naelewa mambo ya tatizo la maji vile tunaweza limaliza. Usalama tunashukuru Chaani Police Station imeshika vizuri na itaendelea kuimarisha usalama within ward ya Chaani.
Right.
Watoto wetu watasoma, watoto wetu wataingia katika nafasi za kazi, biashara zetu tutainua, tutakuwa tunakaa chini na kupanga mikakati na kuelimishana kibiashara na kila mtu atainuka.
Naam. Asante sana mheshimiwa.